Kubwa ambacho naweza nikashauri, utafuta ulimwengu, ufalme wa Mungu una vita kubwa sana, kwa sababu ndiko kuliko na mafanikio ya maisha yetu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu anapotupa nafasi ya kufanya semina kwa namna ambavyo tunafanya ni ili kuwaleta watoto wa Mungu, lakini pia wajue nafasi ya Mungu kwao na baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yao. Baraka za Mungu kwa ajili yao ni neno pana: baraka za kiuchumi, baraka za kiafya, baraka za ndoa, baraka za watoto, baraka za elimu. Neno baraka limejumuisha vitu vingi. Kwa semina zinapokuja na maombi yanapokuja ni ili kuwarithisha wana wa Mungu katika baraka za Mungu, lakini pia kuondoa roho pingamizi ambazo zinazuia watoto wa Mungu wasirithi zile baraka za Mungu kwenye uzao, kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye afya, lakini na amani kifamilia. Kwa tunawakaribisha watu wote popote pale wanapotusikia ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya kwamba lengo kubwa la semina hii ni kuwarithisha wana wa Mungu katika baraka za Mungu. Ndio maana tunaomba kufuatana na somo ambalo tunajifunza, maombi ya ushindi, manake yatosha kushindwa, sasa ni wakati wa kushinda, haswa tunapomaliza mwaka na tunapoenda kufungua mwaka. Ninakukaribisha kwenye semina hii. Jina langu naitwa Hans Edison Mwambene, ninasimama kwenye nafasi ya mwalimu wa neno la Mungu. Amen. Kwa kweli tutegemee baraka za Mungu kwa wana wa Mungu, lakini tutegemee pia kumaliza mwaka kwa ushindi na kuanza mwaka kwa ushindi.